Unajua ujinga mimi, si ndio? Eh? Hivi unajua madhara yake? Unajua madhara yake? Yaani kidogo tu unaogopa nini? Kamoja tu.
Hapana baba, mimi siwezi.
Kubwa zima linaogopa ogopa. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Umri huo wewe wa kuogopa dudu? Kubwa zima unaogopa dudu? Wadudu wangapi umewaona katika umri wako na uwaogopa? Leo lazima unipe.
Baba, mimi siwezi baba. Siwezi hilo jambo. Na kama ukiendelea kutaka hicho kitu nitamwambia mama.
We, subutu. Ole wako mwambie mtu. Hii ni siri yangu baina yako na mimi. Ole wako.
Unapokuwa na maumivu mimi najua. Haijalishi mimi na baba yako tuna ugomvi kiasi gani, lakini jicho langu halijawahi kuacha kukuangalia popote unapokwenda. Sasa basi, nataka uniambie kila kitu. Nataka unijue unapitia maumivu gani.
Mama.
Saida, hutakiwi kunificha chochote. Ninachotaka kukisikia ni kinywa chako kikitamka jambo. Japokuwa naelewa kila kitu kuhusu baba yako, lakini nataka nikusikie wewe unasema nini. Hebu niambie.
Mama, hivi ni kweli Mwakatobe ni babangu mzazi?
Haijawahi kubadilika. Haikuwahi kubadilika kwenye huu ulimwengu. Mwakatobe ndiye baba yako mzazi. Sio baba tu, ni baba yako mzazi.
Mama, ni kweli baba ananitaka kimapenzi.
Khaira.
Anataka usichana wangu mama. Na ameniambia hiyo ndio mila na desturi zetu. Na amenitishia, ameniambia kwamba nisipofanya hivyo kifo ndo adhabu yangu mama. Nateseka mwanao mama.
Nimekuita hapa kwa jambo moja. Binti yangu amekwisha kuwa tayari. Amefikia usichana wake. Ninachohitaji, nahitaji uwe mlinzi. Asije akatokea bwege yoyote kumharibia usichana wake. Hala hala na madereva bodaboda na hawa wauza chipsi wa hapa kijijini. Maanake sisi tunasema ngoja aive, wao wanasema hivyo hivyo tunalia na chumvi. Nitampiga mtu konzi la utosi anameza ulimi. Naomba uwe mlinzi juu ya hili. Bikira ni tunda, tena tunda linalotuheshimisha.
Mume wangu, unamaanisha nini kwanza?
Uelewi kitu gani hapa? Kipi ambacho uelewi? Naomba umlinde na kumtunza binti yangu mpaka pale atakapoolewa na binamu yake, na aolewe akiwa safi na salama, akiwa ana tunda lake. Hivi unajua maumivu na uchungu wa tunda? Kama hujui, muulize Whozu, atakwambia uchungu wa tunda.
Bado sijakuelewa mume wangu, unamaanisha nini?
Mtunze mwanao na bikira yake, la si hivyo tutaonana wabaya.
Mama, nateseka mwanao. Lakini mama, hicho kitu anachokitaka mimi sina kwa sasa. Kwa sababu nina mchumba wangu ambaye ninampenda. Na ndio maana hata lile swala la ndoa na binamu yangu nilikataa mama.
Saira. Aya, njoo binti yangu. Njoo mama. Huwezi kufa. Sawa. Huwezi kufa mwanangu, na wala hakiwezi kukupata kitu chochote kibaya. Saira, mimi ni nani? Unaniamini?
Ndio mama, nakuamini.
Usilie, sawa? Hakuna kitakachokupata kibaya. Hizo mila hazikuhusu na wala hazituhusu sisi. Uchungu wako wewe mimi ndo naujua. Uchungu wako mwanangu naujua mimi mama yako. Sawa? Basi mwanangu. Basi.
Nyie tumbili. Malaya. Unanidanganya mimi, si ndio? Malaya kuoga. Hivi wewe wa kunidanganya mimi? Unanifanya sina akili. Kitu ninachokipambania siku zote, kumbe kuna mpuzi amekitoa. Alafu unakaa na huyu paka wa blue. Kenge wewe. Unamdanganya binti yangu. Labda nikwambie tu, mkubwa dawa japo akai pharmacy. Huyo aliyokutoa hiyo bikra ametangaza vita na mimi. Mimi ni shetani jitu la motoni, nina roho mbaya kweli kweli. Atajua ajui popote alipo, aniwezi kwa chochote, aniwezi kwa pesa, aniwezi kwa uchawi, aniwezi kwa ushirikina. Mimi mjini nimekuja na ungo, sijaja na lori wala na basi. Lazima nitamtafuta. Paka wa blue wewe.
Ah, Saira, kiukweli nimefurahi sana mpenzi wangu. Yaani hapa roho yangu imekuwa baridi Saira. Ah, niseme nini mimi juu yako Saira? Utaniua mama. Saira, hebu niambie kitu mpenzi wangu.
Foga. Leo nimeamua kukabidhi moyo wangu. Na unajua ninavyokupenda.
Saira, nikuache? Saira, kwa nini nikuache mpenzi wangu? Nitaonekana mtu wa aina gani mimi nikikuacha wewe? Saira, kitu ulichonifanyia ni kikubwa sana na chenye thamani kwenye maisha yangu, na ni kitu ambacho nilikuwa nikikipigania siku zote katika maisha yangu. Saira, leo hii umenikabidhi thamani yako. Nimekula tunda mchana kweupe, tena tunda ambalo limedondoka mtini na lishuhudia bila ya kuosha, mimi nimelila. Jamani, nijiwe nini tena nilizike? Saira, hiyo inanitosha kwangu, na mimi nikuahidi tu Saira, sitakuacha labda mpaka naingia kaburini kwenye hii ardhi. Ndio huenda kuachana kwetu mimi na wewe Saira. Nakupenda sana mpenzi wangu, nakupenda mwenzako. Na ukitaka kulithibitisha hilo Saira, kuna zawadi nataka nikupatie. Sawa eh? Saira, hebu subiri dakika moja nakuja mpenzi wangu. Jamani, natamani turudie. Ilo talia. Narudi. Vipi Kabaleshi? Safi. Huwezi amini Kabaleshi. Mtoto kweli kumbe alikuwa bikra.
Sasa wewe ulikuwa unajua basiara?
Kabaleshi, yani safi kama kwa mzee safi.
Foga, kitu ambacho hujui.
Macho yangu yana uwezo. Macho yangu yana uwezo kukutazama afu ya kakisi kilichokuwa ndani.
Wikiboko, wikiboko kabadishi. Yaani kilio chetu cha kila siku tunalililia tunda. Ah, jamani leo safi kabisa kaka.
Safi. Ubekula vitu maneno. Ubekula vitu vilaini laini.
Sasa wewe nenda.
Usinikimbize haraka haraka ili nataka nikupe vitu vya msingi. Kwanza kabla hajaondoka, mweke sawa. Msafishe safishe. Awe katika hali nzuri ili hata kitembea asitembee kama amekengeteka. Ambaye kitembea hivyo babake atagundua. Babake mtumbadi. Babake je kutokea ikoje maisha sije kwa boda mtu ana ndevu afu zina rangi rangi. Zile damu ila damu za kale. Umweke sawa. Hivi ukileta basi ala koje hilo bikra na ubi kwako. Alafu sasa ukishakuwa na bikra unaona watu kama wanakufuata fuata kumbe wanataka wa nini nao.
Ona maneno wewe, nenda huko bwana.
Uweke sawa. Iruda.